Wa kisiasa wa NASA umesambaratika. Hii ni baada ya vinara wa ANC Musalia Mudavadi, Wiper Kalonzo Musyoka na Ford Kenya Moses Wetangula kujiondoa rasmi kwa kumwandikia msajili wa vyama. Watatu hao wanasema azma yao sasa ni kufanikisha muungano mpya wa One Kenya Alliance.
Kenya is not a closed shop. We shall engage other Kenyans, and as we move across, systematically move forward, we shall then make announcements that will be meaningful and that will make sense to the people of Kenya. Let us not confuse Kenyans with semantics. Let us not start talking to Kenyans about which model or that model. You know, we are beyond economic classes. The challenges facing Kenya are not academic, because we are having people saying this is a model from this corner, this is a model from this corner, what is your model? Ladies and gentlemen, let's tell Kenyans that I'm talking this specifically to tell you that our agenda is to strengthen and consolidate the economy of this country. That is where we want to go.
As One Kenya Alliance, we shall not drive forward with our eyes glued on the rearview mirror. We shall look forward to give Kenyans the hope and actualize that hope and make it meaningful to our citizenry. Sweet because having removed the clutches of NASA from our hands, we now can freely engage and actualize legally the existence of One Kenya Alliance. Serious work is in progress. Serious programs are going to be rolled out, and you'll be seeing this team and those who are going to join us, and there are many, striving across the country to give Kenyans a new direction in terms of how this country moves on.
Muungano wa One Kenya Alliance tuko imara, tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi hii ifikapo mwezi Agosti mwaka ujao. Na katika matamshi haya hatuna chuki na yeyote yule, bali tuna imani kwamba Wakenya watatunga mkono, Wakenya wazalendo, mwamko mpya. Na kwa hivyo kwa upande wetu, kama ambavyo nimesema, hatuna takshishi yoyote, hatuna ugomvi na yeyote yule. Ugomvi tunao nao, ugomvi ambao tunao ni dhidi ya ufisadi ambao umefikia kiwango ambacho hakieleweki. Tuna ugomvi na wale ambao hawatakii nchi hii mema, na tuko na ugomvi wa ajabu na wale ambao
Kiwango cha maambukizi ya korona katika kaunti ya Mombasa kimeongezeka kutoka asilimia 7.5 hadi asilimia 15 katika muda wa mwezi mmoja. Ili kuzuia kuongezeka kwa maambukizi hayo, serikali ya kaunti hiyo imeweka masharti kadhaa ikiwa ni pamoja na kusitisha mikutano yote ya umma, maabadi kuwa na thuluthi moja waumini, hakuna kutunzwa nyumbani kwa wagonjwa wa korona, chanjo ya korona kutolewa kwa wote, pamoja na kusitishwa kwa tamasha ndani ya vilabu na hoteli.
Now we have 144 total cases admitted in across the 13 facilities, with 5 on ventilatory support, 8 are on supplementary oxygen in ICU, 8 are on observation in ICU, 48 are on supplemental oxygen in general wards, and 75 are on general isolation wards. The key thing, if you look at the bed occupancy in Coast General Hospital, in the month of June, we had a total of 37 COVID positive cases admitted at Coast General Hospital. However, in July, the cases increased from 37 to 166.
Saba, watu wote wanahimizwa waende wapate chanjo katika hospitali za serikali na sehemu yoyote ambaye hizo chanjo zinapeanwa. Ya nane, Zile masharti za COVID-19 katika sekta mbalimbali sasa itazingatiwa hata zaidi, na sekta hizi ni transport, na transport ni mambo ya matatu, mabasi na zingine za usafiri, katika hoteli, kwenye mabaa, kwenye sehemu za kula chakula, kwenye maduka na hata kwenye supermarket.
Takriban wasichana 10 walio na umri wa kati ya miaka 7 na 17 wameokolewa kutoka kwa ndoa za mapema na kupelekwa shuleni na mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Kwale. Baadhi ya wasichana hao tayari wamejifungua na wengine kwa sasa ni wajawazito. Wengi wa wasichana hao wanadaiwa kubakwa na jamaa wa karibu. Wazazi wengi wanadai kwamba waliowadhulumu kimapenzi watoto wao wanajulikana, na licha ya ripoti kutolewa kwa polisi, wengi hawajachukuliwa hatua. Changamoto imetolewa kwa Wizara ya Elimu kuweka mikakati ya kuwakinga wazazi na utapeli unaodaiwa kutoka kwa walimu wakuu wanaoshirikiana na wafanyabiashara ambao wanauza sare za shule. Wazazi wamekuwa wakilalamika kwamba wamelazimika kutumia maelfu ya pesa kwa bei ya juu ya sare. Haya yanajiri wakati idadi kubwa ya wanafunzi wanashindwa kujiunga na shule za sekondari kutokana na ukosefu wa karo. Mbunge wa Gilgil Martha Wangari anasema Wizara ya Elimu inafaa kuweka sheria kuhusu ununuzi wa sare ili kuzuia matapeli kuingilia biashara hiyo na kuwaumiza wazazi, hasa wakati huu wa kupambana na virusi vya korona.
Ya kubadilisha vitabu kila siku, hapo ndo ufisadi unatoka, sababu mna print hii kabla mwalimu hata afungue katoni ya vitabu imebadilishwa na imeletwa ingine, kabla hiyo mwaka wasome imeletwa ingine. Hata shule huwezi patia ingine sababu hakuna mwalimu hana. Tunataka kwanza niulize hiyo swali kwenye bunge ndio tujue, tukitoka likizo ndio tujue ni pesa ngapi inafaa kwenda kwa vitabu. Tunafaa kubadili vitabu kwa muda gani? Sababu hatuwezi kuwa tukibadilisha after every miezi 3, after mwaka moja, ile kitabu ulinunua hata bado ni mpya unapewa ingine.
Masomo ni ya lazima, ni free na ni lazima. Kwa hivyo ukiweka mtoto nyumbani, mimi nikuje, nitakukamata.
Shirika la kuhifadhi misitu nchini KFS limezindua magari zaidi ya 15 yatakayosaidia katika kuimarisha upanzi wa miche katika vituo 15 kwenye msitu ama misitu ya Aberdares, Mau na Mlima Kenya. Hatua hii itaimarisha uhifadhi wa mazingira pamoja na kuongeza kiwango cha misitu nchini.
Thank you because you have heard our prayers. As I pray this, believing and trusting in Jesus' name. Amen.
This project is funded by the government of Kenya and the African Development Bank at a cost of $55 million. It was commissioned in 2019 at a critical time when the country's moratorium was and is still geared towards achieving the country's 10% forest cover as espoused in the Constitution. The project has a focus on forest conservation, community livelihood, and food security, all of which are critical in fulfilling the country's quest to being climate change resilient.
We are tasked with the responsibility of managing, protecting, and conserving about 2.959 million hectares of forests in the country. Beyond that, we also support the county government technically and also capacity build them to also be able to manage another 1.7 million hectares of forests. And beyond that, also provide advisory services to the private forest owners.
Na mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa na Miria Tuoli. Sasa hivi tunaingia madukani kisha turudi na sehemu yetu ya Elewa Sheria. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunajielimisha masuala ya sheria. Na kwa kuwa maswali yenu mengi yamekuwa kuhusu ardhi, tunataka kujadili tena swala hili, ila sasa tunaangalia wale watu ambao labda kwa kusudi au kwa kutojua wanavamia mashamba ambayo unamiliki kwa mfano.
Tuseme mtu mpaka wake unafika sehemu fulani, lakini kwa sababu ya kusudi tu au kwa kutojua anaingia katika shamba lako. Ndiposa tunakuuliza, ukigundua mtu kama huyo amevamia shamba lako, utatumia mbinu gani kumwondoa? Je, mtu anapovamia shamba lako utatumia mbinu gani kumwondoa? Tutumie kauli zako. Muda usio kwa mrefu mwalimu wetu atakuwa akijibu maswali yetu na vile vile atakuwa akipokea simu zako. Kwa hivyo tayarisha simu yako uweze kutupigia simu, uweze kututumia ujumbe mfupi na tutaweza kujadili maswali yote ambayo utayaibua muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.